Watu 14 kati yao wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Pwani wameaga dunia kufuatia ajali mbaya ya barabarani iliyotokea eneo la Naivasha kwenye barabara ya Nairobi kuelekea Nakuru. Zaidi ya watu 50 wengine wanauguza majeraha, 30 wakiwa na majeraha mabaya baada tu ya ajali hiyo iliyohusisha basi ya chuo hicho na gari la kubeba abiria. Emmanuel Kutosi anatufungulia mwanga wa Ebru.
Ni mkasa uliotokea mida ya saa 6 mchana ambapo basi ya Chuo Kikuu cha Pwani iliyokuwa ikielekea Eldoret kutoka Nairobi inadaiwa kupata itilafu za kimitambo na kugonga gari la kubeba abiria lililokuwa mbele yake. Magari yote mawili yalikwenda nje ya barabara na kutumbukia katika kidimbwi, watu 8 wakifariki papo hapo, huku 6 wengine wakithibitishwa kuaga dunia katika hospitali ya kaunti ya Naivasha.
Tumetolewa kwa nyumba na ambaye tumesikia mrurumo mkali sana, ambaye tumesemesana hiyo ni gari ambayo inaweza kuwa imeanguka, tukakimbia. Wakati tulipofika mahali hapa tumekuta ni kweli gari bus na Nissan ambaye ilikuwa inatoka eneo ya Nairobi ikielekea pande ya Nakuru, ikafurahi juu, ikakuja ikaanguka kwa mtaro, ikaumiza watu karibu wote.
Walioshuhudia ajali hiyo walidai kuwa huenda breki za basi hiyo zilikuwa zimefeli kulingana na jinsi king'ora chake kilishinda kupiga, mbali na mataa yake kuwashwa kabla ya kuunga matatu iliyokuwa ikipunguza mwendo wake.
Dereva akajaribu kuepa magari ambayo ilikuwa kwa barabara, ila inapofika kwa barabara sasa kufurahi juu ikakuja kwa hiyo mtaro ikatumbukia. Hapo ndio duru ikaanzia na watu wameweza kuumia vilivyo.
Nissan ilikuwa inachomoka, ikaigonga, ikatupa control, ikaenda basi Nissan ndio imeanzia, then basi ikaenda pale mbele ikaanguka.
Kulingana na OCPD wa Naivasha Samuel Waweru, basi hiyo ilikuwa imejaa wanafunzi waliokuwa wakielekea Eldoret kwa michezo ya vyuo ajali ilipotokea.
Ikakuja imeteremka. Bahati mbaya kukakuwa kuna Nissan ilikuwa mbele yake. Ika slow down juu ya kuruka brakes, kuruka bump. Ikapigiwa honi na ikaachiwa mataa. Still haikuondoka kwa barabara. In case hata ingeondoka tu kidogo, huyu dereva wa basi angeweza kuslice hii lori inapanda na hii Nissan.
Akizungumza kupitia njia ya simu, Waweru alisema uchunguzi wa mwanzo ulifichua kufeli kwa breki za basi, ikikisiwa kuwa chanzo cha basi hiyo kugonga matatu iliyokuwa na abiria 14.
Hapa mimi nimekuwa mmoja wao wa kuokoa majeruhi, kwa sababu hata kuna mmoja nimembeba kumfikisha hospitali akakuwa amekufa, ndio tena nikarudi hapa kufanya hiyo kazi ya bado kutoa watu kwa nini, kwa hiyo gari.
Gari ikiguswa tu kidogo ama ikifail brake kutoka Kinongi inakuja kuishia hapa.
Wakazi walisema kuwa eneo hilo limeshuhudia ajali 6 katika muda wa miezi miwili iliyopita, kati yao wakilaumu mitaro iliyojengwa hivi majuzi, wakisema walikuwa wametoa taarifa kuzihusu kwa mamlaka ya barabara kuu KENHA.
Within 3, 2 months pameanguka hapa hapa zaidi ya magari 6, na yote huwa yanaanguka kwa hii mtaro. Ombi langu ni kwamba na kilio cha wengi hapa na Naivasha mzima ya kwamba huu mtaro tuliwekewa hapa, kama hawataufunika juu basi isibwe kabisa, sababu kama ule mtaro haungekuwa pale, ile gari yale maisha tumepoteza pale haigepotea.
Wito umetolewa pia wa kupanuliwa kwa barabara hiyo na wakazi waliosema kuwa ingetatua visa vya ajali vilivyokithiri. Emmanuel Kutosi, Mwanga wa Ebru.